Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Karibu sana mtumishi wa Bwana. Kama tulivyotangulia kusema, hii ni CASFETA mkoa, lakini wilaya tano, kwa sababu tuna kongamano lingine Karatu na tuna kongamano lingine Ngorongoro, na hapa tuko zaidi ya 500. Karibu sana, maana wewe ndiwe mwenye kutufungulia hili kongamano. Karibu na Mungu akubariki sana. Amen, rafiki yangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kwa jina la Yesu. Na utukufu tunampa Mungu kwa viongozi wetu wa mkoa, Mchungaji Betisigile na wachungaji wengine wa CASFETA, uongozi wote wa wanafunzi CASFETA mkoa wa Arusha na hata hivyo dunia kama sio Tanzania nzima. Niwashukuru walimu wenzangu, akiwepo daktari mama yetu aliyemaliza kuongea sasa hivi hapa, Rugemama. Huyu mama ni nabii, japokuwa hajulikani kuwa ni nabii. Alitoa unabii juu yangu siku moja, na kile ambacho nimekisubiri kwa muda mrefu kikatiririka kama maji. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hawezi kukumbuka, lakini one day alikuja kanisani akaniuliza, "Baba Askofu, unataka nini?" Nikamwambia, kwani mimi nasema nataka chochote? Akasema, haya mambo unayoyafanya hapa, unataka nini? Nikamwambia mimi sitaki kitu. Akasema, okay, umeshapewa. Akaondoka. Baada ya hapo ilishuka PhD tatu. Tatu zilikuja. Bwana Yesu asifiwe. Nasoma andiko kutoka kitabu cha Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 18 na wa 19. Petro wa pili. Wangapi wanampenda Yesu? Sijaona mikono. Wangapi wanampenda Yesu? Basi shika maandiko, shika maandiko. Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 18 mpaka wa 19. Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo tuliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza. Mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Bwana alibariki neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Tunapojiandaa kwa neno hili fupi ili kufungua kongamano la CASFETA katika mkoa wa Arusha hapa Ngaramtoni, inakuletea ujumbe unaosema arrest your future. Arrest your future. Arrest your future. Arrest your future. Hawasikii hawa. Arrest your future. Hawasikii. Arrest your future. Hivi kweli mpo? Arrest your future. Kamata maisha yako ya mbele. Kutumia makongamano kama haya, kamata maisha yako ya mbele. Nasema kamata maisha yako ya mbele. Nasema kamata maisha yako ya mbele. Mtikise mtoto mwenzako hapo ulipo, mwambie kamata maisha yako ya mbele. Mtikise na mwingine upande mwingine, mbona umemsahau huyo? Kamata maisha yako ya mbele. Kuna maisha mengine yanazagaazagaa tu, maisha mengine yanazagaazagaa, watu washtuliwe kidogo. Kamata maisha yako ya mbele. Nasema kamata maisha yako ya mbele. Kamata maisha yako ya mbele. Shetani 1835 mwezi wa pili tarehe 2 alikamata maisha ya dunia ya mbele. Maisha ya Afrika yalikamatwa hapa. Wakaja huku wakapeleka taarifa, wakaja wakaua wale waliokuwa wanaona. Nasi leo tumepata shida kubwa. Miaka ya nyuma ya 90, Kuna mashoga wa kike na kuna mashoga ya kiume, yanakamatwa mbele. Usikubali yakamate maisha yako ya mbele. Wow, haleluya! Nasema yakamate maisha yako ya mbele. Arrest your future. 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 Tanzania, secure your future. Tanzania, secure your future of your children in the name of Jesus. Secure your children's future. Kwa jina la Yesu. Kamata maisha yako ya mbele. Sema kwa jina la Yesu. Shetani hautanipata. Haleluya. Hebu tote namna hii, kila mmoja tote namna hii. Tote namna hii, tote namna hii. Kamata maisha yako ya mbele. Kamata maisha yako ya mbele. Kabla sijaondoka, nisikilize. Nisikilize vizuri. Nilikuwa mtoto mdogo nachunga ng'ombe. Usikae, usikae, naondoka hapa, naondoka hivyo. Naondoka hivyo. Ehe, naondoka hivyo hapa. Nilikuwa mtoto mdogo nachunga ng'ombe, nimevaa rubega. Nilikuwa mtoto mdogo navaa rubega zamani. Nikasema hivi, mimi nitasoma sana. Basi nikakamata maisha yangu ya mbele. Yule mama aliyetoka hapa, Daktari Rugimamu, ni mmoja waliotimiza unabii niliyosema nikiwa mtoto mdogo, nikivaa rubega upande mmoja Tanzania na upande mwingine Kenya. Lakini sijawahi kuacha kusema mimi nitasoma sana, mimi nitasoma sana. Na mmoja ambaye alikuwa mganga wa kienyeji akachungulia maisha yangu, akamwambia baba yangu, aisee, huyu mtoto ni mtu mkubwa. Leo mimi ni askofu mkuu wa makanisa. Unasikia hiyo? Hata wachawi wanaweza wakaiona. Usikubali waikamate, kamata wewe. Mashoga wanatoa pesa, wanafanya si maandalizi ya kitu gani? Usiwakubalie, kamata maisha yako. Sasa ninapomaliza, only 3 minutes to go. Ninapomaliza, listen very carefully. I know what I'm speaking through experience. Mungu amenisaidia kuwa mwalimu wa muda mrefu. Usinione hivi, wanaonifahamu hapa. Nimefundisha kwa muda mrefu sana wanafunzi. Kwa hiyo wanaonifahamu, ilikuwa ni hatari ya shetani kufa na kupata maziko bila taarifa. Hebu sema fire. Sema fire. Sema fire. Unakamataje maisha yako ya mbele? Kwa neno la kinabii. Emfanya hivi. Neno You speak it. Ongea hilo siku zote. Mimi sitakuwa chini, mimi niko juu. Yesu ni Bwana. Mimi sio mpumbavu, mimi sio mjinga, ninajua ninakokwenda. Yesu ni Bwana. Tena wengine hapa mmeteseka na wajomba zenu, mmeteswa na walimu wa shuleni, wamekuambia eti wewe ni mbuzi na huendi popote. Nilikuwa mwalimu wa nidhamu, hata nimekuwa mkuu wa shule. Ngoja nikwambie, walimu na saa nyingine nao wanaongea vibaya juu ya watoto, nami nasema leo nafuta na naomba msamaha. Lakini pia wazazi wengine hawajui kulea. Mimi nasema na majirani hawako sawa sawa. Nataka nikwambie wasamehe, wasamehe, maana ukihitaji kukamata maisha yako ya mbele hauna budi kusamehe na kusahau. Kamata njia hiyo moja, sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo mimi sio yule wa zamani. Baba, ninaomba rehema kwa jina la Yesu. Nakiri ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Ninaamini ya kwamba Bwana, maana umetenda. Amen. Ya, mpe Bwana makofi ya juu. Bwana makofi ya juu. Haleluya. Hebu jishangilie mwenyewe. Ngoja kidogo. Ukiambiwa jishangilie mwenyewe unapiga za jogoo hapa. Twende. Hapa, jishangilie mwenyewe hapa. Nafurahia maisha. Haleluya. Mungu akutunze utunzike. Bwana akulinde ulindike. Bwana akuinue uinuke. Bwana akupake mafuta upakike. Kuanzia sasa na hata milele. Wewe hautakuwa chini. Wewe utakuwa juu. Wewe utakuwa juu. Wewe utakuwa juu. Wewe utakuwa juu. Kuanzia sasa Tanzania imepona katika jina la Yesu. Amen. Basi kwa hayo maneno machache natangaza ya kwamba kongamano hili hapa Arusha na kwingine kokote kunapotakiwa tamko kama hili limefunguliwa, na sisi ni washindi